Christina Mwagala, habari za asubuhi dadangu.
Salama.
Mzima wewe?
Mungu ni mwema kila wakati. Ndio.
Ndio. Christina Mwagala, tumeona mmekanusha na Tabora United na inahusishwa kuuzwa kuelekea TRA. Pengine labda kwa ufafanuzi mzuri nikasema nikutafute tupate ufafanuzi mzuri. Hii taarifa imekaaje Mwagala?
Taarifa imekaaje? Kuna taarifa huwa inakaa vipi yani?
Na nataka tuifafanue mimi na wewe Mwagala, labda pengine wasikilizaji waweze kukusikiliza na kile ambacho ninyi Tabora United kama mmeipata hii taarifa na mmeiona pia.
My friend, si ndio tunaona taarifa mitandaoni. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia vitu vya mitandaoni, na hata wakurugenzi wangu pia kwa upande wangu sijapata taarifa yote kutoka kwao. Kwa hiyo sina chochote cha kuweza kuzungumza, useme unaongea hiki ama unaongea kile. Muhimu ni kwamba taarifa official huwa tunatoa katika peji yetu ya club. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna taarifa yoyote, basi nafikiri watu watafahamishwa, lakini kwa sasa hivi sina taarifa yoyote ambayo inahusiana na hilo jambo, na badala yake watu wote, management nzima ya Tabora tunazishuhudia kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi nikashtuka bana nilivyoona mpaka wakasema kwamba mmepewa miezi 3 viongozi muweze kuachia ngazi, nikasema Mwagala nitampata wapi tena mimi?
Kwani wewe kwenye maisha hujui kwamba kuna kitu kile kinaweza kikatokea? Yaani events zote washumu, yani ni hivi. Kwa hiyo kwenye maisha chochote kule pia huwa kinatokea.
Lakini furaha
Unapozaliwa, mwanadamu anapozaliwa anatakiwa kukabiliana na kila kitu, anatakiwa kukabiliana na wakati wa furaha, lakini pia na wakati wa huzuni. Kwa hiyo yote hayo tunasema ni maisha ya binadamu ambayo binadamu yote yule anaweza akayapitia.
na pamoja na yote, lakini mimi nilikuwa nimeendelea kupata furaha kutoka kwao. Umekuwa mkongwe kwenye hizi kazi tangu.